Jana Kongo wameshinda, si ndio?
Naam.
Wamechukua alama, lakini najaribu kujitathmini kama ambavyo tumeongea kidogo, najaribu kujiuliza inakuwaje mchezaji huko akiwa huko kwenye nchi zingine, kwenye tunasema kwenye vilabu vingine anavyoviwakilisha
Naam.
Kwenye vilabu ambavyo wanatokea huko nje.
huko nje, anatokea huko nje na ni wa hapa, inakuwaje ile kasi aliyokuwa nayo kule huko inakuwa tofauti, au nini kinakuwa kinaleta hivyo? Kwa sababu anaweza kuyakilia kusema Samatta na Msuva, wako wachezaji wengi wako nje na wanakuja Tanzania, inakuwaga wapi?
Naam. Unajua Jaki, mchezo wa mpira wa miguu sio mchezo wa kiusanii, wala mchezo wa mpira wa miguu sio mchezo ambao maandalizi yako madogo ndo utarajie kupata kitu kikubwa. Sisi kama taifa tuna uhaba sana wa wachezaji wa timu ya taifa. Uhaba wa wachezaji wa timu ya taifa sio kwenye pande zote, hapana, kwenye baadhi ya sehemu. Tukiangalia Tanzania kama Tanzania kwenye upande wa goalkeeping area, yes, hatuna magolikipa wa kisasa, lakini tunajitahidi kuwa na magolikipa ambao wanaweka lango letu salama. Tukienda kwenye upande wa backline, Tanzania tuko vizuri, tunajitahidi kidogo kupata mabeki, lakini pia kwenye holding midfielders and box to box midfielders Tanzania tuna watu kama hao, lakini tuna changamoto ya kuwapata attacking midfielders na pia striking force kwenye upande wa striking force, yani nikizungumzia ma striker tuna shida sana hapo. Tukienda moja kwa moja kwenye mchezo wa jana, namuona Kongo, watu ambao walituzuia Jaki, watu ambao walitengeneza combination nzuri sana ambao yeah, mchezo ulikuwa ni wa ushindani.
Mchezo ulikuwa wa ushindani, lakini
Kuna mwamba anaitwa Bongonda afu mwingine alikuwa Masuaku. Hawa ndio ilikuwa chanzo kikubwa cha upishi kwa Kongo. Dribbling and passing zao Tanzania kwa kiukweli walitufanya tuwe katika wakati mgumu sana. Bila mpira nafikiri tulikuwa na distance nzuri sana baina ya mistari yetu yote mitatu, na ndio maana Kongo walilazimika kwenda pembeni zaidi na sio kupita ndani. Yani napo nahisi utanielewa kitu ambacho nimezungumzia kuhusu masuala ya hawa
Eh? Nani?
nani hawa ma midfield.
Eh.
Tanzania tuna ma midfielder wengi sana, alafu pia walilazimika kwenda pembeni zaidi na sio kupita ndani, yani ndio hivyo yani. Alafu kwenye upande wa Tanzania pia nafikiri tulihitaji kuwa wajasiri zaidi tukiwa na mpira, kuonesha haiba zaidi. Katika muda ambao tulifanya hivyo kwa kasi, kwa kiasi tulikaa nao mpira katika zoni yao, lakini hatukutishia sana kiasi kulenga goli golini kwao. Kwa hiyo kikubwa, pongezi kubwa sana nazipeleka kwa Kongo kwa kuweza kuzuia mipira yetu ambayo ilikuwa inaenda kwao. Alafu pia Tanzania tuliweza kuzuia pia mipira ambayo ilikuwa inaenda kwetu. Pia hatukupoteza mipira ya pili, yani zile second ball. Yani mipira ya pili nizungumzia mpira ambao unadondoka mbele yako. Kwa hiyo inaitwa second ball. Hatukupoteza mipira mingi sana kwenye zoni yetu, lakini zoni yao ndio walipata wao mipira ya pili zaidi, na hiyo kwa sababu hatukuwa na wachezaji wengi kwao, na pia physically walikuwa better kwenye mipambano, yani physically walikuwa fiti sana wachezaji wa Kongo kuliko wachezaji wetu. Ukizungumzia hata kwenye masuala ya kiumri, kila siku wanazungumza hapa, wachezaji wa Kongo wengi sana, asilimia kama 90 wachezaji ambao wana miaka kuanzia 27, 28 kwenda juu, lakini sisi tuna wachezaji ambao ni mayang sana. Kwa hiyo kitu cha mwisho cha kumalizia, wali control counter attack zetu vizuri sana. Sisi tulikuwa tunatumia mpira wa counter attack, yani counter attack mipira mirefu, twende mbele tukashambulie. Ni kama vile tulivyo control mashambulizi yao, na pia sisi tuli control mashambulizi yao au Congo DRC. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi, mpira wa jana ni mpira ambao Taifa Stars walijitutumua kwa levels na kiwango ambacho Kongo wanacho kwa hivi karibuni. Kwa hiyo naona ni moja ya timu ambayo ilifanya vizuri sana, lakini tuna uhaba kwenye upande wa kufunga magoli. Taifa Stars ina uhaba kwenye upande wa kufunga magoli kwa sababu Kibu Dennis alisimama ule upande. Kibu Dennis ni mchezaji ambaye yes, atakuofa vitu vingi sana uwanjani, lakini isipokuwa magoli wala kutengeneza hatari kwenye timu pinzani, lakini atakusaidia kuna nini kuzuia, afu pia ana energy kubwa sana uwanjani, lakini sio kukupatia magoli. Ni hivyo tu Jack.
Haya, hapo hapo mi nataka kujua kwamba yani amezungumza kwa sehemu, nataka kujua yani pamoja na yote hayo nataka kusema kocha wa Taifa Stars Hemed, kikosi ni kwamba alivyoipangilia au ni kwamba na kutokana na aliyoyazungumza kwa mechi ya marudiano, ana nafasi kubwa kuitengeneza kikosi kwa mara nyingine, au inatakiwa iende hivyo hivyo kutokana na makosa yaliyofanyika kule kwa ajili ya marekebisho ya huku?
Mi nafikiri mengi kaongea ndugu yangu Saidi, lakini kwenye swali ambalo umeniuliza kwenye mchezo wa marudiano Tanzania dhidi ya Kongo, mchezo ambao Tanzania tutakuwa katika ardhi ya nyumbani,